Mwaka 2014 kwenye fainali ya kombe la dunia kati ya Ujerumani na Argentina, mchezaji Christoph Kramer wa timu ya taifa ya Ujerumani alipoteza kumbukumbu
Eh. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ghafla bin Vua akapoteza kumbukumbu.
ndani ya mchezo.
Eh.
Yes, ilikuwa dakika ya 16 baada ya kucollide na beki wa Argentina Ezequiel Garay kwenye kuwania mpira, alipata jeraha la kichwa.
Eh. Zile. Mm. Mhm.
Sasa jeraha lile madaktari wakaingia wakamtibia na kumtoa nje, lakini inasemekana alipata mtikisiko wa ubongo.
Mm. Na ubongo kutikisika ni mbaya, maana yake kumbukumbu lazima zipotee.
Yes, kwa lugha ya kitaalamu wanaita concussion.
Mm.
Ni situation ambayo inaweza kukufanya ukapoteza memory kwa muda mchache.
Mm.
Hasa Kramer bana ilimtokea hiyo, tunajua ile madaktari wanaingia wanakutibia wanakutoa nje, unajiona uko fit unarejea tena uwanjani.
Mm. Narejea tena. Mm.
Sasa Kramer baada ya kurudi uwanjani, kuna vitu ambavyo alianza kuvifanya na wachezaji wenzake wakanotice kwamba huyu mtu tayari kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu anasema kapteni wa timu ya taifa Philipp Lahm kwamba Kramer alimfata akamwambia, naomba kitambaa cha ukapteni nivae, mimi ndo kapteni, yani from nowhere, unaona eh?
Mm. Akipo sawa. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo Philipp Lahm anasema alifikiria kwamba hii ni kawaida ama kuna kitu hakipo sawa, lakini pia Thomas Muller anasema Kramer alimuita Gerd Muller, yani alimuita jina la babake na sio la kwake.
Mm. Mhm.
Sasa inaanza kufikirisha kwamba huyu mtu kweli atakuwa sawa for the moment. Lakini pia goalkeeper wao Manuel Neuer anasema Kramer alimfata akamwambia nipatie gloves nidake.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Yeah.
Yaani yeye sio goalkeeper, lakini akamwambia goalkeeper naomba gloves nidake. Unaona? Vitu ambavyo from nowhere, unaona?
Yaani from nowhere tunaomba gloves.
Lakini referee pia wa ule mchezo anasema Kramer alimfata akamuuliza, are we in the World Cup final?
Mm.
Kwamba tupo kwenye finali ya kombe la dunia kweli?
Kwa hiyo jamani, ni kweli kumbukumbu zilipotea, alikuwa haelewi.
Yaani kama haelewi elewi.
Kwa hiyo ni anamfuata mtu anamuuliza swali ambalo ni tofauti na kile ambacho kinaendelea uwanjani.
Yeah, kwa hiyo baada ya kocha wake pia kunotice akamfanyia substitution akaweza kumtoa dakika 32.
Mm. E bana, ni tukio ambalo limetokea miaka mingapi iliyopita?
2014, yes, kama miaka 10 iliyopita.
2014. Ni kama miaka 11.
Yeah.
Huu ni mwaka wa 11.
Na ye
2014, 2024, huu ni 2025. Ni 9 inaelekea miaka
mwenyewe sasa baada ya mechi aliulizwa akasema kwenye kile kipindi cha kwanza ambacho alicheza hakumbuki tukio lolote.
Hakumbuki chochote ambacho kilitokea.
Kwa hiyo bana.
Sawa, kwa